Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Zari the Boss Lady.
Mwanadada Z kutoka South Africa bondeni.
E bwana, Zari anasema haamini katika swala zima la mtu kuolewa kwamba ni moja kati ya lengo
katika la maisha, Kwamba mimi lengo langu nitaka niolewe au nataka nioe, yani katika malengo ya binadamu yeye lila kuoa kuolewa kwa Zari waga alipo.
la maisha. Kwani kuna zile mihimili mitatu ya maisha: kuzaa, kuoa, kuolewa, kufa. Nini? Kuzaliwa, kuoa, kuolewa, kufa.
Zile kwamba nani harusi ni sherehe, harusi ni sherehe za mwanadamu, kuzaliwa na kuoa na kufa, kuoa kuolewa.
Zile ni sherehe tatu katika maisha ya binadamu.
Lakini sasa kwenye kuoa na kuolewa pale waga ni changamoto. Unajua kuna watu wengine pia huwa hawaoi kabisa au kuolewa mpaka nazeeka.
Mapadi na masista.
Kuna watu wa hivyo, kuna watu wengine tu kuna sasa mimi bana nioe nini sasa ili weje. Kwa hiyo watu wengine tu wanaishi maisha, lakini maandiko yanaelekeza, vitabu vinaelekeza kwamba inatakiwa uoe na au kuolewa, kwa mwanamke aolewe na mwanaume aoe. Lakini hayo kwa binadamu sasa Zari anasema sio malengo. Kama binadamu unakuwa unafikiria mimi nitakiwa nioe, baada ya kufikiria kwamba nitakiwa niwe na nyumba yangu, nafikiria nitakiwa niolewe, basi hapo kidogo unakuwa umezingua kulingana na Zari the Boss Lady.
Kwa anasema kwamba kuoa au kuolewa si moja kati ya lengo la maisha ya binadamu.
Halina umuhimu manake. Mtu akisema hivyo manake anamaanisha kwamba haina umuhimu. Sio, yani sio lazima au ni kweli?
Kuoa au kuolewa sio lazima. Wana together semeni.
Kwa upande wako wewe.
Mimi nisiongee sana kwa sababu mimi nishaoa.
Kwa
Kwa hiyo manake mimi ilikuwa ni kitu cha lazima kwangu mimi, kwa sababu unajua mimi hata baada tu ya kumaliza chuo na nini, wazee waliniita waka, bwana natakiwa uoe bwana.
kwako uliona kwamba uliona kumbe kuna umuhimu toka nioe. Walianza kushauri. Muda umeenda sasa.
Kwa hiyo maana yake wanajua kabisa kwamba hilo ni moja kati pia ya jambo ambalo linatakiwa lifanyike, linakuheshimisha kwenye jamii.
Ya kitu muhimu. Linakuheshimisha kwanza. Unajua kwa mfano kama kijana ukishaoa kidogo unapata heshima fulani, na mwanamke pia akishaolewa unapata heshima fulani.
Ila mimi kusema ukweli hapa nampinga Zari. Nimekaa nimefikiria hapa chap chap. Nampinga Zari kwa sababu unajua hata kupewa hata ngazi kubwa katika uongozi lazima uwe na mke au mume.
Lazima, kwa sababu kwa mfano kama huwezi ukawa hata sisi unataka kuwa rais alafu we ni bachelor single boy, alafu nataka mimi nitakuwa kiongozi wenu hata we nani? Kwanza huyu mtu yuko single bana.
Hata kusikilizwa tu kwenye familia.
Yeah, huwezi una mke alafu unasikilizwaje? Kwa kuna vitu vingine ambavyo ni muhimu sana. Yaani sio vya lazima.
Nakwambia mtu hatujaoa utaongea nini?
Kwa sababu hata inafikiaga hata unaenda hata kukopa, unaenda kukopa kwenye taasisi fulani za kukopesha pesa, wanakuambia una familia. Kwa sababu sio tu wewe kama wewe, maana unaweza kutembea muda wote.
Sawa kabisa.
Kumbe unaweza kukopi hela afu kanyoka ndo nauli ya kwenda kuvuka boda.
Sawa kabisa.
Sasa inabidi una familia, ndio na mke.
Hata kwenye nyumba za kupanga wanakuuliza umeoa au umeolewa?
Yeah, siku hizi umeoa Kwa siku hizi
Ni kwa sababu ile kidogo inaonekana wewe ni mtu ambaye unajitambua.
ni mtu anajitambua, kwa sababu kama umeoa au umeolewa watajua kama hauna.
Tabia za kipumbavu hutakuwa nazo.
Kama hujaoa afu enda kupanga, maana yake ndo utakuwa labda wanaweza kofia huyu atakuwa anaita wanawake tofauti tofauti humu kwenye ngome yetu itakuwa ni vurugu vurugu.
Bwana Zari ameposti hapa picha kama 8 kwenye akaunti yake ya Instagram. Picha yake hapa naona kuna picha pia ambayo yuko na Dark Stallion wake. Kuna picha ambayo yuko yeye pamoja na Tifa na Nilani, na picha pia ambayo inaonyesha yupo yeye pamoja na Rafaeli.
Yuko na Rafaeli.
Alafu Zari akaja akasema kwamba kwa yeyote ambaye anakupa kilicho bora
Okay.
basi umeunganishwa naye. Kwa yeyote ambaye ukaapo anakupa kitu kilicho bora basi umeunganishwa naye.
Okay. Kweli.
Kwamba kwa mtu yeyote ambaye labda anakuletea furaha katika maisha yako basi jua wewe ume be connected to yule mtu.
Na huyo mtu. Kweli.
Huyu hapa akaja akamwambia kwamba Zari uolewe sasa.
Okay.
Zari uolewe sasa.
Uolewe.
Zari the Boss Lady akaja akasema kwamba is that also a life goal?
Kuolewa. Na yenyewe ni lengo la maisha.
Kwamba kuolewa pia ni moja kati ya malengo katika maisha.
Katika maisha.
Akuweka emoji za kukodoa macho, yani kwamba unanishangaza.
Anashangaa. Kwa hiyo kwa nikiolewa maana yake nitapata nini? Anachomaanisha, si ndio hivyo?
Sema Zari the Boss Lady right kama alivyo na jina hivyo. Alafu angekuwa labda na mume, yani achana na dark sijui mpenzi sijui nini, angekuwa na mume.
Okay.
angekuwa ni mtu fulani hivi ambaye anaheshimika sana. Au unaonaje?
Alafu nahisi pia angekuwa nome Zari the Boss Lady, huenda kuna vitu vingine, yani kwa mfano labda toka ameachana hata na Mondi, angekuwa na mwanaume sasa kaolewa akatulia kabisa, yani hivi mume, huenda hata matashtiti mengine asingekuwepo.
Yeah, angekuwa ameshaacha tabia za
Hata watu wasingekuwa wanamfuatilia kama wanavyofuatilia sasa hivi. Kwa maana yake angekuwa amesha mwanamke fulani hivi katulia, kwa sababu kwa mfano labda aolewe na mtu mkubwa, ni mwanaume hata ambaye ana biashara zake, au ni kama kipindi kile kwa sababu ile nani King Bae alikuwa ni mtu wa serikalini kulingana na maelezo ya Mange Kimambi kwamba yule nani King Bae ni mtu wa serikalini.
Dr. King Bae.
Sasa mtu kama yule wa serikalini aweza kumruhusu mke wake ambaye amefunga naye ndoa, mke halali, aanze kuwa anafanya vitu vya ovyo mtandaoni, kwa lazima angemzuia. Kwa hiyo Zari kuna vitu angekuwa angevikoswa
Au pia yule King Bae aliachana na Zari the Boss Lady kwa sababu alimuona labda ni mwanamke fulani hivi ambaye wa mitandao sana, wakati yeye alikuwa anahitaji wife material.
mtandao sana. Kwamba huyo kwamba ni mwanamke fulani ambaye una miaka kulingana na miaka yako atakuwa ametulia. Unajua kuna wale wanaume ambao wanasema natafuta mwanamke ambaye kidogo atakuwa na miaka kuanzia 35. Kwa unajua huyo atakuwa ni mwanamke ambaye kidogo ni mtu mzima katulia. Lakini unampata wa miaka 35 ni mtu bado mtandao, yuko moto. Halali, yani kazi yake ni kupitia tags, anapitia anaangalia wapi mtandaoni huko. Huyu hapa tag, yani sika, cheka hicho tag hiki. Kwa hiyo wanasema huyu sasa bado mtu wa mtandao, mimi nilikuwa najua labda ni mwanamke fulani ambaye umeshatoka mambo ya mtandao mtandaoni, tufanye mambo mengine. Kwa hiyo sasa wenda pia daktari akasema hapana, mimi siwezi nikaenda kwa nawe mwanamke, inabidi nijitafutie njia nyingine.
Da.
Lakini japokuwa Zari anasema sababu sio hizo, sababu ni uchumi.
Huyu hapa anasema kwamba sema kimeumana. Zari the Boss Lady anaonekana kachukizwa na swala la kuolewa. Kwa sababu kwamba we naye kajambe huko. Kwa sababu kwamba ni verse ipi ya Qur'ani au Biblia imeandikwa kwenye kwamba wenye hajaolewa ama kuoa hataruhusiwa kuiona mbingu, ama Mola hayuko na hao watu ambao hawajaolewa au kuoa.
Okay, kwamba anauliza kwenye Bible Quran ambayo imeandika, imezuia, imesema kwamba ambaye hajaoa wala kuolewa hatoiona mbingu.
Anauliza kwamba ni mstari upi hata hiyo na mbingu au Mola hayuko nao
Hao ndio wale ambao wanamsupport Zari, ambao hawataki kuolewa wala kuoa.
ambao hataki kuolewa eti. Au unakuta yeye anaongea hivyo lakini ameolewa.
Au ana mume wake kweli. Anaamua tu kumbishia tu yani, sio unajua wazee kumdefense bosi wao.
Huyu hapa anasema kwamba kwani unampangia kwa platform yake? Yeah, you got a courage. Huyu hapa mwingine anasema kwamba inshallah siku moja na yeye ataolewa. Huyu mwingine anasema kwamba amen. Anasema kwamba happy Sunday guys, I love you so much. Zari the Boss Lady akaja akamwambia love you too. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.